Niko naye mchana unatamba yeye, jioni natamba mie, na kukanyaga na kuua na shingo yako navunja. Unanitambia, unachukua bwanangu afu unanitambia. Unaweza kutaka mwanamke wake anamheshimu, hata kama akisema nataka kufanya, lakini anafanya, anahakikisha mwanamke wake fanya hajui. Wewe una mwanamke wako Mwananyamala, unaenda kuwa na mwanamke mwingine Kimada Kinondoni, na habari za hazitafika. Alafu wanawake siku hizi walivyokuwa hawana adabu, anataka achukue wewe akamlingishie nani, akamlingishie mtu wake. Niko naye mchana unatamba yeye, jioni natamba mie, na kukanyaga na kuua na shingo yako navunja. Unanitambia, unachukua mbaya hapo, unatamba. Haya, nimemwacha, mchukue yule pale. Unamwacha tena kijana watu anza kuhangaika. Pumbavu kabisa. Niacheni enjoy. Jamaa simu inaita.
Shilole, simu inaita huko kwenye ache leo.
Oya wanangu, simu inaita USA, simu inakata nipo UK.
Mapokeo.
Watoto wa siku hizi hawana tabei, wanapenda. Unasikia mwanangu? Watoto siku hizi hawana tabei. Yaani heshima kwanza, mtoto anavuta shisha wa kike ana miaka 20, anavuta shisha, anavuta bangi, anavuta sigara, anakunywa pombe, anakesha klabu. Hii ndio maana wamechoka. Halali. Maisha yao ni magumu.
Leo unamwona yupo huku yuko kule.
Ni wanahangaika na wanadili na watu wazee. Mimi nadili na watu wangu kweli.
Vijana wote.
Na vijana wenzangu tutapambana nao.
Sawa, sawa, namalizia kwa upande wangu namalizia.
Mpambano ni mkali.
Ukianzaga mwaka huo unasamehe na kuomba msamaha wale uliokosea.
Of course. Yes, of course. Manager, fanya kazi yako.
Si ndio?
Ndio.
Unafanya hivyo? Umemsamehe Nuhu.